Waman takun nusratuhu birasulillahi wa in talqahu al-usdu fi ajamiha tajimi. Waman takun, na yoyote yule atakayekuwa, nusratuhu, utetezi wake, shauku yake, mbio zake, tamaa yake, birasulillahi, ni kwa ajili ya kumnusuru mtume wa Allah. Yani maisha yako wewe ukaona hayana thamani kama alivyoyasema Bwana Mtume Muhammad, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidayhi. Wa Mtume amesema hatakuwa na imani sawasawa katika nyinyi yoyote, hata akuna ahabba ilayhi min walidihi, niwe mimi Muhammad ninapendeza nafurahisha, ndiyo tulizo lake kulikoni chochote baba yake, mama yake, watoto wake, wanasi ajma'in, na watu wote. Ndio al-Imam al-Busiri akasema, waman takun nusratuhu bi rasulillah, yeyote atakayeishi katika ulimwengu huu, tamaa yake, hamu yake, hima yake ni kuhakikisha anafanya juhudi za kumtangaza mtume, ni kuhakikisha anavaa vazi la hubu, kwa maana ya mapenzi ya kumpenda mtume, hakika uhakika wa kumpenda mtume. Wa in talqahu al-usdu fi ajamiha tajimi. Al-Imam al-Busiri anasema mtu huyo atakayeishi katika mfumo huu wa kwamba hapendezwi na chochote katika hii dunia zaidi ya kufikiria ni nini afanye kwa ajili ya kuhakikisha bwana mtume utajo wake unaendelea, hasikii raha, anaungulika na nafsi yake, anapata tabu ya maisha, fikra zake, mbinu zake, hatua zake, malengo yake ni kuhakikisha kama alivyosema Mwenyezi Mungu mtukufu, watu waqiruhu watuaziruhu. Asili yake yeye ni kutaka kumtukuza mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Asili yake yeye ni kutaka kumheshimisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndiyo anapata furaha ya maisha. Akasema wa in talqahu al-usd, mtu kama huyu kwa malengo haya, kwa tabia hii na nia hii, hata kama atakutana na simba, hata kama atakutana na simba, tena hapa al-usdu kwa maana ya masimba, wakiwa katika viwanja na maeneo yao ya kujidai, basi simba wale humhofu yeye na kumpa njia, kwa sababu ana mapenzi na yakini ya Mtume Muhammad. Ndio kisa cha sahaba yule aliyetumwa na Mtume. Kaagizwa na Mtume, akitoka hatua kadhaa anakutana na simba. Yule simba akamtolea macho yule bwana, alafu yule sahaba akamwambia, wewe simba, sikiliza, mimi nimetumwa na Mtume, aliyeniagiza Bwana Mtume Muhammad. Sasa kama unataka shida wewe nidhuru mimi. Yule simba akaashiria, akatikisa mkia, akatikisa kichwa chake, bwana mkubwa akapita na simba akafuata nyuma akimpa escort. Yule bwana akaenda mpaka akafika alipofika, na anarudi, yule simba akabaki njiani, akamsubiri na akamsindikiza mpaka akarudi tena kwa bwana Mtume. Ndio al-Imam al-Busiri akasema, wa in talqahu al-usdu fi ajamiha tajimi, hata kama mtu huyo atakutana na kundi la masimba eneo hatarishi, midhali na moyo wake Yakini yake iko kwa ajili ya kuhakikisha anamtangaza na kumtaja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi Bwana Mtume huwa ndio kinga yake. Hakuna aliyempenda Mtume kwa dhati, kwa ikhlasi akafeli, hayupo. Hakuna aliyenuia kumtaja Mtume, hakuna aliyenuia kumtanguliza Mtume na kumpenda Mtume mapenzi ya dhati, Mtume akamwacha, haijawahi kutokea. Ndio maana utaona tumetoka pahala mbalimbali, tumekubali kunyeshewa na mvua ile pale. Yote tunamwambia Mwenyezi Mungu tuhakikishe nasi tuhesabu katika wale wenye kumpenda mtume wako. Anasema Al-Imam Al-Busiri, hautokaa ukamwona wali yoyote aliyeambatana na Mtume Muhammad, walan tara min waliyin ghairi muntasirin bihi wala min aduwin ghairi munqasim. Asili ya Bwana Mtume, ikiwa utamtanguliza yaqinan wa haqiqatan, kwamba umemkubali Mtume na ukamfanya Mtume kuwa ndio wasila yako ya kufanikiwa katika maisha ya dunia na akhera. Anasema al-Imam al-Busiri, walan tara min waliyin, haitotokea ukamuona wali yoyote, haitotokea abadan ukamuona mtu yoyote aliyekubaliana na mapenzi ya Mtume ghairi, akawa si mwenye kunusuriwa kwa mapenzi ya Mtume. Kwa maana ukimpenda Mtume Muhammad mapenzi ya uhakika, basi Mtume Muhammad ndiye utetezi wako, Mtume Muhammad ndiyo mashiko yako kwa kupitia mapenzi yako kwa Bwana Mtume Muhammad. Lakini vile vile kwa yoyote atakayekuwa kinyume na Mtume Muhammad, maisha yake ni magumu, hatakuwa na manufaa katika dunia wala akhera kwa kumkataa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimepewa dakika 5 za kutangulia, nisitawilishe muda sana kwa sababu wasemaji wapo. Niseme jalsa hizi za Bwana Mtume Muhammad ziko kwa ajili ya kutufunza. Tunapofika katika jalsa za Mtume tumekuja kujifunza. Miaka nenda miaka rudi, hakuna hata mmoja anayeweza kumsimulia Mtume akammaliza, hayupo. Kwa hiyo kila siku tunapofika katika jalsa za Mtume ni kwamba tunataka tuwasikilize mashehe leo wanatusifia nini kupitia Mtume, leo tunaondokana lipi kupitia Mtume. Na sisi tuombe tuwe tayari kwa ajili ya kumsoma Mtume, tuwe tayari kwa ajili ya kumpenda Mtume, tuwe tayari kwa ajili ya kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kufika hapa niseme Sheikh wa mkoa, nikome hapa kwa dakika zangu 5 nilizopewa kusafisha njia, nirejeshe kipaza sauti hiki ili ratiba iendelee. Pale nilipopata ni taufiki yake Allah, na nilipokosa basi mniwie radhi. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Naam. Kwa hakika sauti.
Mtume wetu Muhammad